Afrika Mashariki. Karibu sana tuweze kukuhabarisha ndani ya Hotmix saa nzima tukikuhabarisha habari zetu pamoja na mjadala wa siku hii ya leo. Naitwa Belinda Semtani, nitakusomea habari zetu za kitaifa, biashara na uchumi, atakuwepo Elkunda Matero, habari zetu za michezo Juma Idi, na mjadala wa siku hii ya leo anakuwepo Samson Charles. Na moja kwa moja wacha tukupatie habari zetu za siku hii ya leo. Wasimamizi wa mitihani ya taifa ya kidato cha sita pamoja na wahitimu walioanza kutahiniwa hii leo nchini kote wameonywa kutofanya udanganyifu kwa lengo la kurahisisha ufaulu. Taarifa ya mwandishi wetu inasomwa naye Oliver Nyeriga.
Mheshimiwa Simbachawene amewaasa wasimamizi na watahiniwa wa mitihani hiyo kuhakikisha wanazingatia kanuni na taratibu za kutojihusisha na udanganyifu wa aina yoyote. Amesema wasimamizi wa mitihani kwa ngazi ya mikoa, wilaya, halmashauri na shule zote wanatakiwa kusimamia na kuendesha mitihani kwa weledi, uadilifu kuanzia leo Mei 2 hadi Mei 19 mwaka huu. Hata hivyo, Simbachawene amesema hakuna taarifa zozote za kuwapo kwa udanganyifu kutoka kwa wasimamizi na watahiniwa wa mtihani huo.
Napenda kuwaasa wasimamizi wa mitihani wote na watahiniwa wote kufanya mitihani yao kwa kuzingatia kanuni na taratibu na kuto kujihusisha na udanganyifu wa aina yoyote.
Jumla ya wanafunzi 75,155 wakiwamo wavulana 46,406 na wasichana 28,749 wameanza mitihani yao leo katika vituo 577 vilivyopo nchi nzima.
Wanaofanya mitihani 75,155, wavulana ni 46,406 na wasichana ni 28,749. Hii ni matokeo ya form 4. Pale ndio ina maana kumetokea drop out kubwa ya watoto wa kike kuliko wavulana. Sasa sababu za hiyo mwanguko wa idadi ya watoto wa kike ziko nyingi, ndizo tunazosema wengine wanakatisha masomo katikati, wengine kutokana na mimba. Lakini hapo walikutana na mtihani wa kidato cha 4 kafanyika pale mchujo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba performance ya watoto wa kike inaathiriwa na idadi ya uondokaji ya mwanguko wa wanaokwenda hatua inayofuata.
Ni taarifa ikitokea kule Dodoma na kutupa fursa kurudia hapa jijini Dar es Salaam. Serikali imepiga marufuku magari ya chanjo kutumika kinyume na matumizi yaliyokusudiwa, ikiwa ni pamoja na kukusanyia kodi maeneo mbalimbali. Oliver Nyeriga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kauli hiyo ya serikali imetolewa leo bungeni mjini Dodoma na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, na kuongeza kuwa serikali haitasita kuwachukulia hatua za kinidhamu watumishi wote watakaojihusisha na kosa hilo. Wakizungumza na Hotmix, wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamesema ni jambo la kushangaza kukutana na magari ya chanjo yakiwa na matumizi tofauti na yale yaliyokusudiwa, hali ambayo inahatarisha afya ya wananchi. Wamesema kama hatua madhubuti hazitachukuliwa kwa wakati, ni wazi serikali itakuwa inapoteza kodi za wananchi na michango mbalimbali wanayotoa pindi waendapo kupatiwa huduma za afya kwenye vituo vya afya nchini.
Kama gari la chanjo likatumika kichanjo ni vizuri zaidi kuliko gari la chanjo likatumika kwenye kukusanya kodi au kwenye mambo mengine. Pale inakuwa kusema kweli serikali wao watu wanairubuni serikali na haitakiwi kisheria vile vile.
Kwa upande wa magari kutumia nje ya malengo, tayari hapo unakuwa unakiuka yale mambo ambayo yamewekwa na serikali. Kwa hiyo faida ambayo inapatikana, kwanza, au magari yatafanya kazi ambayo kwa imekusudiwa.
Magari ya chanjo yanapobeba mkaa, uwezekano wa udhibiti, kwa sababu mkaa almost kiasi fulani haukubaliki, pamoja kwamba kuna shida nyingi tukisema kwamba hatukubali utumike, lakini unaharibu mazingira. Sasa ni kuhakikisha wale wanaofuatilia swala la mazingira watakuwa na ugumu fulani wa kupata kujua, kwa sababu nadhani kama ni gari la chanjo watafahamu ni gari la chanjo, lakini ndani yake limebeba mkaa. Ina maana kasi ya uongezekaji wa uharibifu mazingira unakuwa ni mkubwa zaidi. Tofauti kama lingekuwa nabeba gari la mkaa la kawaida, ingeweza kufahamika wale wanaofuatilia masuala haya, ingekuwa ni rahisi.
Ni taarifa hiyo ikitokea Dodoma na Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amemaliza ziara ya siku tatu mkoani Kilimanjaro na kurejea leo jijini Dar es Salaam. Wakati akiondoka Kilimanjaro, Rais alisindikizwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bwana Saidi Meck Sadik pamoja na mkuu wa wilaya ya Hai Bwana Gladislaus Biakanywa na viongozi wengine wa mkoa huo. Wakati huo huo, Rais Dr. Magufuli amewasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam akitokea Kilimanjaro na kulakiwa na viongozi mbalimbali wa serikali. Ni taarifa hiyo ikitokea Kilimanjaro na Dar es Salaam. Na mtazamaji, inatupa fursa ya kuangazia habari zingine za kitaifa. Umoja wa Mataifa umeitaka serikali ya Tanzania kujiwekea mbinu endelevu za kushughulikia changamoto zinazojitokeza wakati au baada ya majanga ya asili kutokea ambayo hurudisha nyuma maendeleo ya jamii na uchumi. Taarifa yake Lois Joseph inafafanua zaidi.
Akizungumza katika mkutano wa siku 4 jijini Dar es Salaam ambao umekutanisha maofisa wa ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa na baadhi ya taasisi za Umoja wa Mataifa kujadili namna bora ya kushughulikia athari za baada ya majanga ya asili, mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini Tanzania Bwana Alvaro Rodriguez amesema majanga ya asili yamekuwa na mchango mkubwa katika kurudisha nyuma maendeleo ya nchi kutokana na kutumika kwa rasilimali fedha ili kurudisha hali kuwa ya kawaida. Bwana Rodriguez amesema baada ya majanga ya asili kutokea, uharibifu wa majengo, uwekezaji, makazi na mazingira, maradhi na hata vifo kutokea, hivyo kuna haja ya kuweka namna ya kuzishughulikia changamoto hizo kabla hazijatokea. Naye mkurugenzi wa idara ya maafa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa, Brigedia Jenerali Mbazi Msuya amesema serikali imejipanga kwa ujumla kushughulikia majanga ya asili ya aina zote na kwamba mkutano huo utawajengea uwezo wa kubadilishana ujuzi wa namna ya kuondokana na madhara yatakayojitokeza baada ya majanga ya asili kutokea.
Tathmini kwa ujumla, hali inaendelea vizuri ya Kagera, na kwa sababu lilikuwa linazungumziwa katika ngazi ya kitaifa zaidi, nafasi hii si yangu mimi tena ya kuzungumzia juu ya Kagera kwa sababu tayari lilikuwa katika mamlaka kubwa zaidi, lakini ukifuatilia ni kwamba kila siku urejeshaji hali unaendelea na mipango ile tulikutana baada ya tukio la Kagera, nako tulikutana na kuangalia taasisi mbalimbali jinsi gani naweza zikashiriki. Ndio maana ukakuta watu mbalimbali wameshiriki katika urejeshaji hali wa Kagera.
Ni taarifa hiyo ikitufafanulia zaidi na kutupa fursa pia kuangazia. Kabla tujaangazia habari hizo za kitaifa zaidi, kumbuka tu habari hizi mtazamaji unazipata kupitia tovuti yetu www.eatv.tv, na pia usisahau kutembelea Facebook page yetu. Tumekuandikia pia katika ukurasa wetu wa Facebook wa Hotmix maswala mbalimbali ya usio mjadala wetu wa leo juu ya wananchi wanavyoweza kupima na kufuatilia ahadi za viongozi. Tumejua mwezi wa kwanza tu uchaguzi mdogo umefanyika, na bado tunaendelea na habari zetu hivi sasa za kitaifa. Halmashauri ya wilaya ya Temeke imepiga marufuku ujenzi wa nyumba zinazojengwa katika maeneo hatarishi ambayo hayajafanyiwa tathmini ya mipango miji na wataalamu wa ardhi. Oliver Nyeriga anakuja na taarifa inayofafanua zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Temeke Bwana Felix Lyaniva wakati akizungumza na Hotmix kuhusu madhara yanayojitokeza katika kipindi hichi cha mvua na tahadhari gani ambazo wanatoa kwa wananchi ili kuwakinga na majanga yatokanayo na mvua zinazoendelea kunyesha nchini.
Ni kweli kwamba kuna watu wanaishi maeneo hatarishi, wako wengi wanaishi maeneo ambayo ni hatarishi kwa wao. Kabla mvua hizo hazijaanza, nilipita nikafanya mikutano, nikatoa tahadhari, wale wote waliopo maeneo hatarishi waondoke. Kuna wengine wameenda kujenga mahala ambako hakuendeki, kuna maeneo ambayo ndio mafuriko yanakoenda. Sasa watu kama wale tumewaambia wachukue tahadhari, na tunazo kamati za maafa na kwa yale maeneo waliopo wale watu, labda mipango miji tunaandaa kule kuboresha, kufikisha miundombinu kule ili kusudi isiweze kuweka madhara. Kwa mfano, naweza ukaandaa mifereji kwenda kule kupisha ili watu waweze kufanya. Ni juhudi ambazo zinafanyika na manispaa hilo imeweka katika bajeti yake kwamba kuonyesha sasa uwezo kwa kubomoa nani kwamba nini bomoeni nendeni hivi, hapana. Kwa hiyo tunaandaa miundombinu ambayo tunaamini kwamba itasaidia kwa njia moja au nyingine kuepusha hayo maafa ambayo yapo, lakini bado kauli yetu inabaki pale pale. Huwezi kuacha kuwatahadharisha kwa hawa wananchi ambao umewakuta kule. Kwa lazima tuwatahadharishe na lazima tuwaeleze.
Wakati huo huo, Bwana Lyaniva ameelezea utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli la kuwachukulia hatua wafanyakazi wote waliogushi vyeti, zoezi ambalo limeanza leo katika wilaya hiyo.
Mwajiri mkuu ni mmoja. Mwajiri mkuu ni mmoja. Unamfahamu nani? Sasa kama mwajiri kasema kwamba wazee kazi wewe nani? Mwajiri nambari moja ametoa maelekezo kwamba tarehe 2 hao wenye vyeti fake wasipo ofisini. Sasa kuna sababu tena wewe kuanza kusema kwamba nani? Na ndio kweli wenyewe ndio taratibu wenyewe. Na ni maelekezo ya nchi nzima. Huwezi wewe mwajiri huyu mwingine akatoa tarehe zake, tarehe ni hii moja, tarehe 2 wote wakae pembeni. Kitu ambacho lazima kila mmoja akifuate.
Ni taarifa hiyo ikitokea wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam inatukamilishia habari zetu za kitaifa kwa siku hii ya leo. Na mtazamaji, wacha tupate Je Wajua yetu ya siku hii ya leo.
Je, wajua?
Katika hatua zilizochukuliwa na serikali za kusafisha watumishi hewa, serikali imeshawabaini watumishi hewa 19,706.
Je, wajua?
Ni Je Wajua akitupeleka moja kwa moja kwa Elkunda Materu kwa habari ya biashara na uchumi. Elkunda.
Asante sana Belinda Semtandi. Wahenga waliwahi kunena kwamba ujuzi ni nguvu. Sasa baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamesema bado elimu inahitajika kuhusu umuhimu wa kushiriki katika masoko ya mitaji na dhamana, na hasa ununuzi wa hisa zinazouzwa na zinazotarajiwa kuuzwa na makampuni ya mawasiliano. Joranji Samuel ametuandalia taarifa hii inayosomwa hapa studio naye Tom Chilala.
Akizungumza katika mahojiano na Hotmix jijini Dar es Salaam hii leo, wakazi hao akiwemo Bwana Hamis Shaban wamesema ukosefu wa elimu ya kutosha umefanya suala la hisa lionekane ni jambo linalowahusu watu wenye kipato cha juu na upeo fulani wa elimu katika jamii.
Wangetoa somo kwanza, tufahamishe Watanzania faida ya hisa ni nini, lakini ni ngumu sana kutushawishi tukajiingiza kwenye hisa wakati hatujui faida zake zikoje. Somo ni la msingi sana. Mimi binafsi sielewi faida yake ni nini, hata kama nitanunua. Kwa tungeshauri tu labda kwanza wangepita, wangetafuta njia yoyote ile ya kutuelewesha kwamba bwana, utakaponunua hisa labda umenunua vipande vyako 100, faida yake kwa baada ya muda fulani itakuwa ni kiasi fulani.
Maoni kama hayo yametolewa pia na Bwana Halmas Mziwanda na mwenzake Adam Ramadhani, ambao wao wamekwenda mbali na kutaja ukosefu wa kipato cha ziada kuwa ni sababu nyingine inayozuia ushiriki wa Watanzania wengi kwenye ununuzi wa hisa.
Na hisa lazima uwekeze kitu pale, badala ya muda fulani kuna percent ambayo unaenda unavuna pale, ndio maana ya hisa. Lakini sasa Watanzania bado tuko hatuelewi kwamba mtu una kipato gani ambacho unaingiza kutumia hiyo hisa, na hisa unawekezaje kwenye hisa kupata wewe ujiinue kiuchumi. Kwa of course Watanzania sasa hivi uchumi wao, kuna watu sasa hivi hata mlo wenyewe kula inakuwa ni issue kwa sababu ya kipato chenyewe, na kipato cha hisa yenyewe kwenda kuwekeza pale, hata ile pesa kwenda kusema naenda kuwekeza sehemu fulani hana.
Sina akiba ya kujitosha kutokana kwanza hela yenyewe naipata kwanza kukidhi mahitaji nayoyahitaji mimi mwenyewe ni bado. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba lazima itahitaji kwenye hisa kwanza. Huko kukiniambia kwenye hisa ni kitu ambacho unaniambia kabisa ambaye ipo juu ya uwezo ambaye bado siwezi kuhitaji kitu kama hicho kutokana na hakipo kabisa, maana hela yenyewe naipata bado ni ndogo ambayo inafikia kwenye matumizi tu ya kawaida.
Kwingineko sasa, kwa watumiaji wa vyombo vya moto, mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji nchini EWURA imetoa bei ya za ukomo ya mafuta jamii ya petroli, bei zitakazoanza kutumika maeneo yote nchini kuanzia hapo kesho, ambapo jumla inaonyesha kuwa bei ya jumla na rejareja ya bidhaa hiyo imeshuka kufikia chini ya shilingi 2000 kwa lita moja. Jonaje Samuel ameandaa taarifa inayosomwa na Tom Chilala.
Akizungumza katika mahojiano na EATV ofisini kwake jijini Dar es Salaam hii leo, meneja ya mawasiliano na uhusiano wa EWURA Titus Kaguo amesema kwa ujumla bei ya aina zote za mafuta imeshuka kutokana na kile kilichoeleza kuwa ni usimamizi mzuri unaofanywa na EWURA kuhakikisha kuna kuwapo na usawa kwenye sekta ndogo ya mafuta.
Mafuta ya petroli bei zimeshuka kwa shilingi 31 kwa lita. Mafuta ya dizeli bei imeshuka kwa shilingi 80 kwa lita, huku ndo kushuka kukubwa sana. Na mafuta ya taa yameshuka kwa shilingi 16 kwa lita. Hii maana yake ni nini? Kwamba popote pale Mtanzania atakaponunua mafuta, Uwe Kigoma, uwe Tunduma, uwe Ngorongoro, uwe Mara, utanunua mafuta ya petroli chini kwa shilingi 31, utanunua mafuta ya dizeli chini kwa shilingi 80, utanunua mafuta ya taa chini kwa shilingi 16. Lakini hizi bei mara nyingi haziwezi kufanana na zile za Dar es Salaam kutokana na kwamba baada ya kutoka kilomita kama 10 kutoka Dar es Salaam au 30 kunakuwa na gharama ya usafirishaji. Kwa hiyo ndio
EATV imefanya ulinganifu wa bei ya mafuta na aina nyingine za bidhaa muhimu katika maisha vikiwemo vyakula na kubaini kuwa mafuta yanauzwa kwa bei ya chini zaidi ikilinganishwa na bidhaa kama unga wa sembe, sukari pamoja na mchele, ambapo alipoulizwa kuhusiana na hali hiyo, Kaguo amesema uwepo wa EWURA umesaidia kushusha bei za sasa za mafuta kwa takriban asilimia 30.
kushuka kwa shilingi 80 maana yake ni nini? Chukulia mafuta kwa mfano diesel, unaweza tukawa tunatumia lita milioni 5 kwa siku. Kwa hiyo zidisha lita milioni 5 mara 80 ndio utapata faida yake ambayo uchumi wa Tanzania unafaidika na pengine na mtu mmoja mmoja. Na of course mara nyingi watu tunasema watu wanakuta kama tunakuwa tunatania, lakini ukweli kwamba kuwepo kwa EWURA kumemfanya Mtanzania apunguze bei ya ununuzi wa mafuta kwa asilimia 30. Yaani kama EWURA isingekuwepo kabisa, bei zilizopo sasa hivi zingekuwa juu kwa asilimia 30. Lakini kuwepo kwetu tumefanya zishuke kwa asilimia 30. Ile kuwepo tu, udhibiti wetu unamfanya mtu awe na hifadhi kwa asilimia 30 ya kila kitu anachonunua kwenye mafuta.
Mtazamaji, taarifa hiyo inahitimisha habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Elikunda Materu. Belinda Semtandi, petroli sasa itakuwa inauzwa 1920 na kuendelea, lakini bado unga wa sembe bado ni 2500 pale mtaani kwetu, pamoja na mchele bei ipo rejareja kidogo, lakini sukari nayo imepanda bei kwa zaidi
Ya 2800 mpaka 3000 kwa yes.
mpaka 3000. Kuna rafiki yangu yupo pale Kilimanjaro anasema ni sukari ni kilo shilingi 3000.
3000, alafu kiwanda cha sukari kiko mkoani pale pale, kwa hiyo unaweza ukashangaa ni kilomita chache tu kutokea Moshi mjini. Kwa hiyo pia unaweza ukaona kuna shida, sijui ni usafiri shida, yani hapo kuna tatizo. Na hapa Dar es Salaam kadri unavyoenda dukani unga wa sembe 2000. Sasa hivi mwenzangu mimi ugali hapana, nile tu wali.
Ugali chakula cha anasa kidogo kimekuwa ni tatizo, na sasa hivi wali, lakini ugali imekuwa ni chakula cha anasa.
Wali sasa hivi kuelekea mavuno.
Na nikawa nimefikiria kitu kimoja, wahenga waliwahi kuniambia kwamba elimu ni maisha na si vitabu.
Yes. Aha.
Akia nani kweli nazidi kufikiria hili swala.
Asante sana mtu wa Tanga.
Asante Belinda, asante.
Mimi huyu kwangu mtu wa Tanga, kule Moshi naona alikanyaga tu, lakini ni mtu wa Tanga. Nikushukuru sana Elikunda Materu kwa kutukamilishia habari zetu za biashara na uchumi. Na mtazamaji, bado Hotmix ya habari inaendelea.
Mtazamaji wa Hotmix, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi. Tunaanza na habari za michezo kitaifa. Fainali ya kombe la shirikisho Tanzania Bara FA kati ya Simba Sports dhidi ya Mbao FC inatarajiwa kupigwa Mei 28 mwaka huu katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Taarifa zaidi na Sported Fatma Rashidi.
Rais wa shirikisho la soka nchini TFF Jamali Malinzi amesema hapo awali ilipangwa kufanyika draw ya kupata uwanja utakaotumika katika fainali hiyo, lakini suala hilo limeshindikana kutokana na uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuwa katika matengenezo mara baada ya kumalizika kwa michuano ya ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu huu.
Jana nimetoa maelekezo kwamba fainali ya kombe la shirikisho itafanyika kwa utaratibu wa draw. Maana yangu ilikuwa ni kwamba kwa kuwa hivi vilabu viko vinatokea maeneo mawili tofauti, kwa maana ya Dar es Salaam na Mwanza, lakini bahati mbaya baada ya kutoa ile maelekezo nikapewa taarifa kwamba uwanja wa Taifa utafungwa mara baada ya ligi kuu kumalizika tarehe 21 kwa ajili ya matengenezo makubwa ambayo yatahusisha kung'oa nyasi zote uwanja wa Taifa na kuzipanda upya.
Wakati huo huo, Malinzi amewataka waamuzi wa soka nchini kuzingatia mazoezi pamoja na kuzisoma sheria na kanuni za soka ili kuweza kuendana na ushindani wa soka kwa hivi sasa.
Na kwa wale ambao mnafanya kozi ya uamuzi, mzingatie mambo mawili makubwa. La kwanza, mazoezi. Kwa mpira wa kisasa, ukiona Real Madrid anacheza na Barcelona, ukaona Manchester United anacheza na Liverpool, kwa wastani Mchezaji anayekimbia sana kwenye mechi na mara nyingi huwa ni midfield, haendi zaidi ya kilomita 8 9, hata awe Messi hata awe nani, mwisho 10. Mwamuzi anakwenda mpaka kilomita 15. Si mnanielewa? Kilomita ngapi? Mechi hii anakimbia, na katika kukimbia kuna kukimbia kwa kurudi nyuma, si kazi rahisi. Maana asipofanya hivyo wachezaji watamchezea akili.
Kwingineko, kiungo ambaye pia ni nahodha msaidizi wa Azam FC Himid Mao Ninja ameondoka hii leo kuelekea nchini Denmark kwa ajili ya majaribio ya siku 10 katika klabu ya Randers inayoshiriki ligi kuu ya soka nchini humo. Taarifa zaidi na Sported Fatma Rashidi.
Afisa habari wa Azam FC Jafari Idi Maganga amesema mara baada ya kuondoka kwa Himid Mao wapo wachezaji wengine takriban watano ambao watapata nafasi ya kwenda kufanya majaribio kwenye vilabu mbalimbali nje ya nchi.
Farid Musa amekwenda Spain, anaendelea vizuri huko, na sasa hivi taarifa mpya ni kwamba Himid Mao Mkami naye ameondoka alfajiri ya kuamkia leo, amekwenda nchini Denmark, amepata mwaliko wa trial ambayo ataifanya for 10 days akiwa Denmark na klabu ya Randers FC, ni klabu ya Premier League. Hata ukisearch kwenye Google utaikuta huko. Kwa hiyo sisi kama Azam Football Club kwamba tumempa mkono wa kwaheri. Utaona, angalia mazingira tuliokuwa nayo, tupo ndani ya ligi, mchezaji anahitajika kwenda kufanya trial, lakini uongozi unatoa go ahead, mchezaji aende akajaribu bahati yake ili aweze kwanza kutanuka zaidi kisoka, kwenda kupambana na watu wengine, kwenda kuonyesha uwezo wake. Kwa hiyo Himid Mao, naongea na wewe, tayari ameshaondoka kuelekea Denmark ambapo ana trial ya siku 10. Kwa hiyo baada ya trial of course atarudi na tutajua kwamba nini ambacho ameachieve akiwa huko, lakini kisoka ni kwamba tunatoa nafasi zaidi kwa wachezaji wetu kuweza kutoka nje na hatuwazuii. Kila yule ambaye tunaona kwamba ana sifa ya kwenda huko na klabu inamhitaji, basi tunampa nafasi aweze kwenda kujaribu bahati yake kama mchezaji, ili tuweze kuwa na wachezaji wengi ambao wanatoka Azam Football Club, lakini wanakwenda kama wachezaji ambao kutafuta nafasi ya kucheza kimataifa kwenye vilabu vya nje.
Kila la heri Himid Mao, ni mchezaji wa nne huyo, bila kusahau katika kwenda kimataifa. Mtazamaji wa Hot Mix, mwisho wa habari za michezo na burudani, lakini pia usikose kusikiliza kipindi cha michezo cha Kipenga kupitia East Africa Radio saa 2 mpaka saa 3 usiku huu. Mimi naitwa Jumaidi na kurejesha kwake Belinda Semtandi.
Kabla tujahitimisha, Simba kwa nini wanahamia Dodoma jamani? Ni uwanja tu ama kuna zengwe? Maana kuna watu walihakikisha jana lazima Simba wafungwe.
Sababu ni hizo kama alivyoongea Malinzi, sababu ni hizo kwamba uwanja utafanywa marekebisho, utafanywa matengenezo kwa sababu ya ujio wa timu kutoka Uingereza katika EPL. Kubwa zaidi ni kwamba wengi wanaongea kama utani mitaani kwamba Simba anapelekwa Dodoma akafungwe ama akafe, lakini mimi na uhakika kwamba game popote inapochezwa basi kama mtu ana nia ya kushinda anaweza akashinda, kwa sababu wachezaji wetu wengi wametokea katika timu za mchangani, viwanja vyao ndio hivyo, wanakuja kukutana na zenyasi bandia wanapocheza katika ligi kuu peke yake.
Akafe. Nimeona uwanja wa Dodoma Juma ukiwa hali yake ndo majani yanachipua, naweza nikasema kwa sababu ya mvua zinazoendelea kunyesha hapa nchini. Asante sana Juma Eid, na mtazamaji pia asante kuangalia habari. Kumbuka Hotmix ni habari na mijadala. Samson Charles anakuja hapa sasa hivi na mgeni Bwana Hebron Mwakagenda, mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba Tanzania, wakijadili wananchi wanavyoweza kupima na kufuatilia ahadi za viongozi wao. Tunajua kuna uchaguzi mdogo tu umetokea hivi karibuni mwezi wa kwanza hivi hapa nchini Tanzania na zimekuwa zikifanyika. Kwa endelea kufuatilia ujijue uko katika nafasi gani ya ufuatiliaji zaidi. Miaka 5 si mingi sana.
Karibu mtazamaji wa Hotmix ya EATV mara baada ya kupata habari zetu ambazo umezipata muda mchache uliopita. Huu ni wasaa ambao moja kwa moja tunakutana kwenye mjadala. Kila siku za Jumanne huwa tunakuwa na mijadala kadha wa kadha ambayo inakuwa imekaa kisiasa siasa, tukiangazia basi masuala ya kisiasa. Jina langu ni Samson Charles. Ndugu yangu Hebron Mwakagenda ambaye ni mgeni wangu siku ya leo, bado muda mchache ujao ataingia tu hapa kwa sababu naendelea kufanya naye mawasiliano. Kimsingi amekwama kidogo. Katika jiji la Dar es Salaam hii leo mvua imenyesha toka asubuhi mpaka sasa hivi. Basi hata muda huu nimetoka nje nimeloaloa kidogo, kuna mvua ambayo inaendelea kunyesha, na kama unavyojua mvua ikinyesha hapa katika jiji la Dar es Salaam, miundombinu huwa inakuwa katika muktadha wa foleni huwa inakuwa sio rafiki sana kwa wasafiri, kwa sababu mvua ikinyesha maji yanajaa barabarani na akijaa, basi ambacho kinatokea kwa wale watumiaji wa barabara wengi huwa wanafahamu. Kwa hiyo kimsingi ndugu yangu Hebron Mwakagenda amekwama barabarani, lakini atakuja muda mchache ujao. Ameniahidi kwamba atakuja, japokuwa muda unaenda ni saa 1 sasa hivi na dakika 35 kwa saa za Afrika Mashariki. Na mengi ambayo tutajadili ni juu ya wananchi wanavyoweza kupima na kufuatilia ahadi za viongozi waliowachagua. Wananchi, namna gani mnaweza mkapima na kufuatilia ahadi za viongozi ambao mmewachagua? Kwa sababu viongozi hawa moja kwa moja ukianzia diwani, kwanza ukianzia hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ukaja kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa unaoishi, unakuja kwa diwani, unakuja moja kwa moja kwa mbunge, hata ngazi ya urais. Unawezaje ukapima na kufuatilia ahadi za viongozi ambao unakuwa umewachagua? Kwa sababu hawa ndio watu ambao huwa wanawafuata wananchi kwenye majukwaa nyakati za kampeni. Unaweza ukahisi 2020 mbali sana, lakini mwezi wa 5 ni leo na ni tarehe 2 siku ya leo mwezi Mei. Kwa hiyo kuna mengi hapa ambayo nitaka tuelimishane kidogo na ndugu yangu Hebron Mwakagenda ambaye ataingia hapa muda mchache ujao. Na kimsingi mjadala huu vile vile nimewauliza katika ukurasa wetu wa Facebook unaitwa eatv.tv, ambapo ukipitia katika ukurasa huu muda huu hapa tumekuuliza ya kwamba ni namna gani moja kwa moja unafuatilia ahadi za viongozi ambao umewachagua. Cha kwanza, unazipima vipi hizo ahadi, alafu unazifuatilia vipi? Basi wakati tukiendelea kumsikilizia ndugu yangu Hebron Mwakagenda ambaye ataingia muda mchache ujao, vile vile unaweza ukanijuza namna ambavyo binafsi mpaka hapo ulipo kwenye jimbo, kwenye kata uliopo, au sio, kuanzia ngazi ya urais mpaka uwe mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kuna kipi ambacho mliambiwa mwaka 2015 na mpaka sasa hivi unakipima vipi na unakionaona vipi? Kwa sababu wabunge ndio hivyo tena wako pale katika bunge. Unaweza ukanitwangia simu 0683074636, 0683074636, na moja kwa moja ukishanipigia toa nafasi nzuri ya kuendelea kujadili namna ambavyo unapima ahadi na kuzitazama kama kuzifuatilia ahadi ya kiongozi wako uliyemchagua imekaa vipi katika mtaa uliopo, katika jimbo ambalo upo, moja kwa moja ahadi ya mtu ambaye ulimchagua. Na muda mchache ujao vile vile nitakuwa napitia ukurasa wetu wa Facebook ili kuona maoni ambayo umeandika, na kama utaweka comment yako muda huu nitaipitia na moja kwa moja nitaangalia umesema nini, na huku ukinijuza vipaumbele katika maeneo ambayo upo sasa hivi. Vipaumbele vyako ni nini mtazamaji? Mlikuwa mna kipaumbele gani, na kimsingi mpaka sasa hivi mambo yapo vipi? Ukijaribu kuangalia ngazi ya rais, tayari kuna mengi sana ambayo ameendelea kuyafanya katika muktadha wa miundombinu, katika muktadha wa kukomesha rushwa, kujaribu kuangalia vile vile elimu bure, ndio hivyo, elimu iko bure ni moja kati ya mambo ambayo Mheshimiwa Rais anajivunia. Na kwenye line ya simu kuna ndugu yangu kutoka Kilimanjaro. Karibu sana.
Sasa kaka, mimi nilikuwa nasema hivi. Lao nilikuwa nasema kuna ahadi nyingi, kwa mfano huko Kilimanjaro ambao ni mbunge wetu Freeman Mbowe alizitoa, kwa kweli hamna wala hajawahi kuja kwenye hili jimbo lake hata kuja kuangalia, wala hajawahi kufanya tangia tumchague.
Mimi nakusikia.
Kwa kweli hamna kitu chochote alichoendelezaga kaka yangu mpendwa, hamna. Halo. Yaani mpaka sasa hivi tunapoongea hivi barabara hazipitiki, hamna chochote. Mpaka tunashangaa sasa mbunge tuliompa, hata mfano Mheshimiwa Rais alipokuja huko Kilimanjaro, Mheshimiwa Rais alikuja huko Kilimanjaro, yaani mpaka tunasema bora tungetoa hata kura zetu kwa Chama cha Mapinduzi, tungekuwa hata ni afadhali. Lakini huyu mbunge sidhani kama 2020 atafutika hata kugombea. Hamna chochote alichokifanya.
Ni mbunge wa jimbo gani? Naam, huyo ni ndugu yangu anaitwa Alois kutoka Kilimanjaro ambaye amepiga simu na japo hajaniambia yupo jimbo gani. Kilimanjaro kuna majimbo mengi sana hapo. Japo kati ya majimbo ya Kilimanjaro ni jimbo la Mwanga peke yake ambalo limetwaliwa na Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Profesa Jumanne Maghembe. Jimbo moja tu ndo la Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hayo mengine anasema ni bora angewepo CCM, huenda ni jimbo la Chama cha Demokrasia. Kwa hiyo kimsingi wananchi mnawezaje kupima na kufuatilia ahadi? Alois atakuwa amekasirika labda hapo Kilimanjaro, kwa sababu Kilimanjaro na vifahamu, ikinyesha mvua hasa kama uko vijijini, kwa kweli hali ya miundombinu inakuwa ni mshike mshike, magari huwa yanapata shida kwelikweli kutokana na ardhi ambayo inapatikana katika maeneo hayo. Kwa hiyo kuna inawafanya watu kidogo wananuna, lakini kimsingi vivyo unafuatilia bunge. Je, unafuatilia mbunge wako anauliza maswali gani? Kwa sababu huwa kuna vipindi vya maswali na majibu. Nipitie ndugu yangu Raymond kwanza kutoka Musoma kabla sijapitia Facebook. Karibu sana Raymond kutoka Musoma.
Yote naona yote waliosema hakuna yoyote waliotekeleza hata moja. Kwa mfano, kuna yule mbunge alisema watatuletea maji, lakini sijaona chochote.
Sasa ndugu yangu Raymond kutoka Musoma ambapo moja kwa moja kuna kilio cha maji, tunatumai basi Wizara ya Maji pale bungeni itakuwa vivi, uwaga inakuwa na ni mwiba kwelikweli inapofika Wizara ya Maji. Tutaona namna ambavyo Mheshimiwa Waziri ambao Raymond bado nakuona kumbe uko hewani.
Alisema kwamba ataleta umeme kijijini kwetu,
Kijiji gani hicho?
lakini hakuna. Rami alisema barabarani watapiga rami, lakini sijaona chochote. Ukiangalia shuleni kwetu wanafunzi hawana madawati, wanakaa chini. Unaona, walimu hakuna walimu. Wote hao waliahidi.
Naam. Nakushukuru sana ndugu yangu Raymond. Na mtazamaji, kumbuka maswali haya, tumekuuliza swali kupitia ukurasa wa Facebook. Kuna maoni ambayo umenijuza namna ambavyo unafuatilia na kupima ahadi za kiongozi ambaye umemchagua. Kiongozi ambaye umemchagua amekufanyia nini? Na moja kwa moja nikijaribu kupitia naona kuna Abdalla Mgeni huyu moja kwa moja kwenye ukurasa wa Facebook anatokea Arusha. Naona kwenye maoni yake hapa anasema, naona wananchi wengi wanashindwa kuchagua viongozi, waliona weledi, tunaishia kuchangia viongozi wa ushabiki. Director, naomba hayo maoni moja kwa moja, na kuna maoni ambayo yanaendelea kumiminika katika ukurasa wetu wa Facebook ambayo network VV inajaribu kuendelea kuleta za kule. Tunaweza kunipigia. Namuona ndugu yangu Mohamed kutoka Tanga. Karibu sana Mohamed kutoka mkoani Tanga. Karibu. Mohamed amekatika. Okay. Alikuwa apitia maoni yako kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Abdalla tayari nimeshapitia maoni yako kutokea Arusha. Emmanuel Busketi wa Urambo Tabora, tunapaswa kuwachunguza ufanisi wao pamoja na uweledi wao, hii itatusaidia. Naam. Namuona vile vile Eric Ndaba Wangara Kagera, wananchi tunaweza kuwachunguza viongozi wetu kwanza kwa kuangalia tabia na mienendo yao ndani ya jamii wanapoishi. Naam, kimsingi ndio maana ambayo anaendelea kumiminika akiwemo ya Lawrence Alawe Ramadhani Msonjo wa Ndanda. Ndanda nadhani iko huko Mtwara. Namuelewa sana, nawaelewa sana. Asante sana kwa kutuelewa. Na wakati huo kutoka Babati Manyara, ndugu yangu Jumanne nakuona kwenye line ya simu. Karibu sana.
Asante. Mimi ndugu yangu hapa kweli ahadi sawasawa huwa wanatoa hapa Manyara. Sasa hivi tunaongozwa na chama cha upinzani ambaye ni ndugu yetu ambaye anaitwa Paulina Gekul, lakini taratibu nzima za vikao kwa jumla katika kata hawatembei na ahadi zile ambazo tulizokuwa wameahidi ili kuzipeleka bungeni ili kwa ajili ya kwamba sisi tunahitaji kitu gani, wanapeleka kama wao wanavyotaka katika vichwa vyao, lakini kutembea kwenye kata zao na kujua matatizo ni kitu gani hakuna, hawapeleki.
Maoni yetu ni muhimu sana kupeleka kuliko kutumia maoni ya huyu mwakilishi wetu mmoja. Sasa hapa ahadi zilizokuwa zimetolewa ni nyingi sana. Kuna mambo ya ardhi, kuna mambo ya viwanda, kuna mambo ya ukulima, ufugaji. Kwa hiyo zile zote zitakuwa elimu pia yapo, lakini kupita kwa wananchi kujua kwamba changamoto zinazotukabili sisi ni kitu gani, hakuna. Mpaka leo sijawahi kumuona akitembea katika mkutano katika kata hata mmoja tokea amechaguliwa. Hivi Paulina Gekul leo tutamuona wapi mbunge mwingine ambaye atapeleka kero zetu bungeni? Asante.
Haya bana, ndugu yangu Jumanne kutoka Babati Manyara, moja kwa moja huwa namuona Pauline Gekul akiendelea kuuliza maswali ya nyongeza pale bungeni akijaribu kufanya yake, lakini ndio hivyo, mnamtaka aje hapo kwenye jimbo kuangalia wananchi wake mnasemaje. Huu ni mjadala, mgeni wangu ni wewe kupitia namba ya simu ambayo ni 0683074636. Kama haujawahi kuwa mgeni wangu, basi leo kuwa mgeni wangu, nipigie hiyo namba ya simu. Kimsingi mgeni wangu Hebron Mwakagenda ameshindwa kufika, na hiyo ni kwa sababu katika jiji la Dar es Salaam nimekujuza hali ya hewa kuna mvua kweli kweli toka asubuhi mpaka sasa hivi kuna mvua, miamvuli inauzika sana. Kwa hiyo kwa wale wenye viwanda vya miamvuli kwenye serikali ya viwanda, miamvuli huko Dar es Salaam inafanya kazi yake. Nimepata taarifa pia mikoa mingine mvua inanyesha, lakini afadhali yenu huko mvua ikinyesha hakuna foleni. Hapa Dar es Salaam mvua ikinyesha bana, kuna bonge moja la foleni, na kama una miadi na mtu basi anatokea kutokea kama sio mbaya, utakuwa mgeni wangu. Hebu nijuze, tunazungumza wananchi wanavyoweza kupima na kufuatilia ahadi za viongozi waliowachagua. Umeshawahi kupima? Na ndugu yangu Mwalimu Elisha kutoka Moshi nakuona kwenye line ya simu. Karibu sana.
Naam.
Karibu. Umeona bwana eh? Kwa hiyo Mwalimu Elisha umepiga simu afuka unajisikizia. Asante sana lakini kwa kunifuatilia ukiwa Moshi, sijajua uko maeneo gani, labda uko Kiboroloni, labda uko Mjohoroni, labda uko Soweto, ama uko kuelekea kijijini kwangu maeneo ya Mbokomo hapo kwa Comrade. Asante sana kwa kufuatilia Hotmix ya EATV. Na kimsingi kuna mengi sana ambayo yanaendelea. Bila kusahau, usisahau kuwa unafuatilia bunge asubuhi, huwa bunge naonyeshwa. Huenda utapata maswali ambayo mbunge wako moja kwa moja anakuwa anauliza pale bungeni. Wale wananchi wa jimbo la Kawe, mbunge wa Kawe Halima Mdee, kamati ya nidhamu imependekeza asihudhurie tena vikao vyote vilivyobaki vya bunge, yani bunge la bajeti, mara baada ya kumtia hatiani kutokana na kutoa maneno ya kumudhi spika siku ya uchaguzi wa wabunge wa bunge la Afrika Mashariki. Kwa hiyo Halima Mdee, kwa mujibu wa taarifa za bungeni, ni kwamba huenda asihudhurie, lakini michango ya bunge imependekeza asamehewe. Ndugu yangu Pasha kutoka Morogoro, sijui kama ni yule mwanamuziki ama la. Karibu sana Pasha kutoka Morogoro.
Ni Pafla nazungumza kutoka Morogoro Turiani, na nimeisikia vizuri mada ambayo mnaizungumzia, na maoni mimi ambayo naweza kuwa nayo yanaweza yakawa ni tofauti na watu wengine wote.
Haya bana. Unajua unapiga simu alafu unaiweka afu unasikia kwenye TV inakuwaje. Kumbuka saa 5 usiku unaweza ukarudia tena kutazama kipindi hiki na ukasikia simu yako wakati unapiga ilikuwa vipi. Hata ndugu zangu akina Alois kutoka Kilimanjaro, Raymond kutoka Manyara. Pasha, kumbe bado hujakata simu, nakuona. Karibu.
Okay, nilichokuwa nasema mimi
Pasha uko tayari?
ni kwamba wabunge tusiwalaumu, wala wale viongozi ambao tumewachagua tusiwalaumu sana kwa kujaji vitu ambavyo wanavizungumza au wanavyoahidi, kwa sababu wao sio watekelezaji wakubwa. Lazima wasikilize maamuzi ya juu, halafu ndio waje wafanye huko bunge, huko majimboni. Kwa hiyo tukiangalia, waliahidi madawati, waliahidi shule, waliahidi vitu gani? Wao hawana fedha za kutimiza hivyo vitu. Lazima tuisikilize na serikali nayo inaenda na mwenendo gani.
Tusiolaumu sio eh? Yep.
Huenda Pasha ameongea jambo la msingi kwa sababu mbunge wa Kalenga Mheshimiwa Godfrey Mgimwa aliuliza swali 2014 kuhusu hali ya mawasiliano pale Kalenga hapo Iringa. Swali alivyouliza 2014, wizara ikamjibu 2015 atarekebisha masuala ya mawasiliano. Akauliza swali Mheshimiwa Godfrey Mgimwa tena swali lile lile 2015, serikali ikamjibu tutarekebisha 2016. Akauliza swali 2016 mwaka jana, serikali ikamjibu mwaka huu 2017. Ameuliza tena hilo swali juzi wiki iliyopita mwaka huu 2017, ameambiwa itakuwa ni 2018 Mheshimiwa Godfrey Mgimwa. Kwa hiyo na bado anarudi kwenye jimbo lake, naambia wananchi jamani hivi na hivi. Anyways, Pasha tutakuwa na bonge moja la point. Lakini ukizungumzia hali ya hewa ya hapa Dar es Salaam ni kwamba halmashauri ya wilaya ya Temeke imepiga marufuku ujenzi wa nyumba ambazo zimejengwa katika maeneo hatarishi ambayo haijafanyiwa tathmini ya mipango miji na wataalamu wa ardhi. Hii taarifa nakupa mahususi kwa sababu Oliver Nyerega ameipitia na nikukujuza tu hapa Dar es Salaam hali ya hewa na masuala ya uwajibikaji, kuhakikisha kwamba watu wanawajibikia wananchi, basi mambo yako namna hii kama Oliver Nyerega ambapo amekuripotia muda mchache uliopita.
Mkuu wa wilaya ya Temeke Bwana Felix Lyaniva wakati akizungumza na Hotmix kuhusu madhara yanayojitokeza katika kipindi hichi cha mvua na tahadhari gani ambazo wanatoa kwa wananchi ili kuwakinga na majanga yatokanayo na mvua zinazoendelea kunyesha nchini.
Ni kweli kwamba kuna watu wanaishi maeneo hatarishi, wako wengi wanaishi maeneo ambayo ni hatarishi kwa wao. Kabla mvua hizo hazijaanza, nilipita nikafanya mikutano, nikatoa tahadhari, wale wote waliopo maeneo hatarishi waondoke. Kuna wengine wameenda kujenga mahala ambako hakuendeki, kuna maeneo ambayo ndio mafuriko yanakoenda. Sasa watu kama wale tumewaambia wachukue tahadhari, na tunazo kamati za maafa na kwa yale maeneo waliopo wale watu, labda mipango miji tunaandaa kule kuboresha kufikisha miundombinu kule ili kusudi isiweze kuweka madhara. Kwa mfano, naweza ukaandaa mifereji kwenda kule kupisha ili watu waweze kufanya. Ni juhudi ambazo zinafanyika na manispaa hilo imeweka katika bajeti yake kwamba kuonyesha sasa uwezo kwa kubomoa nani kwamba nini bomoeni nendeni hivi pana. Kwa hiyo tunaandaa miundombinu ambayo tunaamini kwamba itasaidia kwa njia moja au nyingine kuepusha hayo maafa ambayo yapo, lakini bado kauli yetu inabaki pale pale. Huwezi kuacha kuwatahadharisha kwa hawa wananchi ambao wamekuta. Lazima tuwatahadharishe na lazima tuwaeleze.
Wakati huo huo, Bwana Lyaniva ameelezea utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli la kuwachukulia hatua wafanyakazi wote waliogushi vyeti, zoezi ambalo limeanza leo katika wilaya hiyo.
Mwajiri mkuu ni mmoja. Mwajiri mkuu ni mmoja. Unamfahamu nani? Sasa kama mwajiri kasema kwamba wewe wewe nani? Mwajiri nambari moja ametoa maelekezo kwamba tarehe 2 hao wenye vyeti feki wasipo ofisini. Sasa kuna sababu tena wewe kuanza kusema kwamba nani? Na ndio kweli wenyewe, ndio taratibu wenyewe. Na ni maelekezo ya nchi nzima. Uwezo wewe mwajiri huyu mwingine akatoa tarehe zake, tarehe ni hii moja, tarehe 2 wote wakae pembeni. Kitu ambacho lazima.
Naam, ni masuala tu ya uwajibikaji kutokana na jambo dogo tu ambalo linaendelea hapa katika jiji la Dar es Salaam kuhusiana na miundombinu na kadhalika na mvua hapa na pale. Wale ambao mlikuwa mkifuatia taarifa ya Mheshimiwa mbunge wa Kawe Halima James Mdee kwamba ameshasamehewa, kwa hiyo ataendelea bungeni kama kawaida, ataendelea kutoa michango yake kutokana na hususan bajeti ya serikali ambayo inasubiriwa kwa hamu ambayo itasomwa na Dr. Mpango muda wote ule. Asante sana kwa ndugu zangu ambao mlikuwa ni wageni wangu kutoka nyumbani siku ya leo. Alois kutoka Kilimanjaro, Raymond kutoka Musoma, ndugu yangu kutoka Tanga Mohamed, asante sana kwa kupiga simu. Mwalimu Elisha kutoka Moshi na Pasha kutoka Turiani, Jumanne kutoka Babati Manyara. Nyinyi mlikuwa ni wageni wangu siku ya leo kwa sababu Mwakagenda Hebron ndio anafika sasa hivi. Sasa kwa kipindi ndio kinaisha, wacha nikafanye naye kipindi nje huko off air, alafu kesho nitaambia nijadili naye nini. Mimi ni Samson Charles, tuonane tena siku ya kesho.